Khaira fi man kana lillahi asiya. Enyi ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata sunna na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo jema kama jambo la kumcha Allah, nao ndio wasiyatul awwalina wa wasiyatul akhirin. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tumche Mwenyezi Mungu ili tukayapate yale ambayo Mwenyezi Mungu anawaandalia wamchao. Ndugu zangu, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliza kuwauliza masahaba zake, man ya'khudhu anni hadhihi alkalimati fayamalu bihinna au yuallimu ghayrahu wa ya'malu bihinna, ni nani kati yenu atachukua kutoka kwangu maneno haya kisha ayafanyie kazi, au akamsomeshe mwingine maneno hayo ayafanyie kazi na anufaike. La yakhruju min fami lkarim illa tayyib, katika kinywa cha mtukufu wa daraja hakiwezi kutoka kitu cha hovyo, wala hakutoki maneno yasiyokuwa na natija wala faida. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kupeleka nyasaya au waswaya, anahusia mambo muhimu mno ambayo hakuna yeyote atakayeshikamana na mambo hayo ila atafaulu. Sasa nawauliza masahaba zake, na hii ilikuwa ni uslubu ya tashwiq, na ukipita katika elimu za balagha utakuta Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kathiran ma kana yustamalu fiha mithlu hadhihi alasalib, sana zilikuwa zikitumika methodology hizi, uslub taalim. Unajua, ukiwa mwalimu unapaswa kujua zile turuqu tadris, kuwasoma wanafunzi wako, kuweza kujua capacity ya fikra zao na uelewa wao na namna gani wanaweza wakapokea na nani na nani mzito, nani na nani mwepesi, mpaka zile position za kuwaeka wakati wanakusikiliza. Basi kuna sehemu za kuwekwa wale watu, kwa sababu watu hawako sawa, kila mmoja ana upeo wake. Wengine ukiwasomesha kwa kuandika tu ubaoni, yeye kishafahamu, hata hujamsomesha. Mwingine yeye mpaka umkaririe mara moja mara mbili atafahamu. Mwingine wiki nzima bado anatafuta kasema nini mwalimu pale. Na kuna wanafunzi wengine wanakukosoa mpaka we mwalimu, bali kuna wengine wewe ukishazungumza neno tu yeye anamaliza anajua mwalimu ataishia hapa, na watu hivyo hivyo. Kwa hiyo ziko asalib au njia, turuku tadris katika ilmu alijtimaa wanaziita hivyo, yani njia za usomeshaji. Hizi ni muhimu sana. Sasa Qur'ani imetumia hizo pia. Moja katika asalib muhimu ni uslub tashwiq, ya kumfanya mtu awe na hamu ya kutaka kujua, awe na hamu ya kutaka kufahamu. Ndio maana Mtume alikuwa anauliza mara nyingine, hal adullukum ala kadha, je, nikupeni habari ya jambo fulani? Watu wote watakuwa wako aware kuna nini tena Mtume anataka kutupa. Au Qur'an, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, umepata habari Mola wako alivyowafanya watu wa tembo, watu wa ndovu. Hii ni asalib tashwiq, mtu anatamani hii kulitokea nini kwa watu wa ndovu, nataka kujua habari hizi ilikuwaje. Na sasa hizi ni asalib muhimu, yajibu ala kulli man yuallim au yudarris an yataallamaha.
Kila mwalimu lazima awe nazo hizo. Ndio Mtume hapa anawauliza, man ya'khudhu anni hadhihi alkalimat, ni nani kutoka kwenu anaweza kuchukua kutoka kwangu vifungu vya maneno hivi? Hivi vifungu akivichukua, fayamalu bihin, avifanyie kazi, au yuallimu ghairahu, au hata kama yeye hatofanya kazi kwa upeo, akienda akimsomesha akampa mwingine, farubba muballighin au min sami. Katika hadithi ya Hijjatul Wadaa, Bwana Mtume sema huenda wewe unayenisikia haya unayoyasikia usiwe mwepesi sana wa kuyafanyia kazi kuliko yule utakayemfikishia ambaye hayupo hapa. Hata hizi hotuba zetu tunazozitoa, mara nyingine wewe unayesikia ukaenda ukamweleza mwingine, basi yule mwingine anakuwa ana hamu na uhodari wa kuifanyia kazi ile message uliyomfikishia kuliko wewe ulioisikia verbally kutoka kwa mtu mwenyewe. Na hii ndio maana ya balighu anni, nifikishieni mnayoyasikia kutoka kwangu. Rubba hamili lfiqhi ila man huwa afqahu minhu, huenda mwenye kuchukua elimu hii kumbe anampelekea mtu mwenye elimu kuliko yeye, yani akawa ni mwenye kuifanyia kazi ikawa excellent, kwa sababu umefikisha tu. Mtume anauliza, ayukum ya'khudhu anni hadhihi alkalimati fayamalu bihin, ni nani katika nyinyi atayachukua maneno haya ayafanyie kazi, au yuallimuha ghairahu fayantafiu biha wa ya'malu bihin, au aende akamsomeshe mwingine naye akanufaika. Faqala Abu Huraira, ana ya Rasul Allah. Abu Huraira akatokeza akasema, mimi ya Rasul Allah, mimi hapa, mimi hapa. Abu Huraira ni mmoja katika watu, bali ndiye anayeongoza katika kuzipokea hadithi nyingi za Bwana Mtume, na hii haikuja sudfa, ilikuja baada ya jiddi na jitihadi, muda mchache aliyosuhubiana na Mtume, lakini mambo mengi ameyahifadhi. Amempita mpaka Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman bin Nur, Ali ibn Abi Talib, kwa kukusanya hadithi nyingi kutoka kwa Mtume. Anaongoza yeye Abu Huraira, na yeye ni amiri wa watu wa Sufa, wale watu waliokuwa wako katika kafala na malezi ya kulelewa na Bwana Mtume pale katika Masjid an-Nabawi. Basi Abu Huraira yeye ilikuwa kama mudiru, alikuwa kama amiri wao. Akasema, mimi ya Rasulullah, nifundishe mimi. Anasema fa akhadha ar-rasulu biyadi thumma adda khamsan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanikamata mkono. Yani fi kulli khatwatin khataha Rasulullah ibra wa dars. Kila maisha ya Mtume ukiyasimulia ndani yake kuna masomo. Hata hiki kitendo cha Mtume kusema ni nani, kuna masomo ndani yake. Mwalimu anavyotakiwa kuwa, kama zile nilizowaambia asalib za kusomesha, lakini pia kumkamata mkono wake. Anamkamata mkono alafu anakwenda naye, anatembea naye. Tasawar, mtasema Mtume kanikamata mkono. Mimi huwa nashangaa kuna baadhi ya watu wanakuja sema, bwana alikuwa anatamani kukamata mkono wako. Uthaymin Kiji Othman ambaye mwenyewe anaona anashangaa ukimwambia, kwani mkono wangu una nini mimi? Na mtu kaona fakhri. Sikwambia aliyekamatwa mkono na mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Si mnaona vijana wanavyokimbilia katika mambo mbalimbali katika social media, wanavyowakimbilia, wanavyoona ni vigezo vyao, kupiga nao picha, wengine wanafika kumhug, kumpiga busu, kufanya mambo kuonyesha kwamba nimefurahi. Lakini hawa watu wanatupa sisi mfano bora. Mtume alipokuwa katika vita vya Badr, Alianzisha uslubi ya kupigana ambayo makafiri wa Maka walikuwa hawaijui. Akaanzisha yeye ile alqitalu ala sufuf, wale wapiganaji kupangwa safu, wengine wakawa mbele, wakawa na mikuki ile, walioweza kuwa maimam katika tafsiri ya Qur'an. Siku moja anasema, wallahi inni la astaghfiru min dhanbin mundhu 30 sana. Ndugu zangu, kuna dhambi niliitenda mimi, nastaghfiru kwa dhambi hiyo, sasa ni miaka 30 inaniuma kila nikifikiria nastaghfiru. Wakamuuliza dhambi gani? Akasema nilisema alhamdulillah. Kusema alhamdulillah ni dhambi? Anasema hapana, waliniambia mtaani maduka yameungua moto, lakini wakanipa habari njema, wakasema isipokuwa duka lako limesalimika. Mimi nikasema alhamdulillah. Baada ya muda mchache fastadraktu, nikaona nimefanya kosa, nikataka kusahihisha kosa langu. Kosa lake nini? Anasema kwa nini sikumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maduka ya wenzangu wote yangesalimika, kwa sababu ya duka langu eti ndio nimesema alhamdulillah. Nikaona hapa sijafanya sawa, sikuwapendelea ndugu zangu lile nilipendelea nafsi yangu. Kutoka hiyo nastaghfiru, huu ni mwaka wa 30. Kastaghfiru kwa sababu kaambiwa duka lako limesalimika, akasema alhamdulillah. Anasema nimewasahau ndugu zangu Waislamu waliounguliwa na maduka yao. Kweli sisi tunaweza tukawa na imani hizi leo? Au yule aliyekwenda anauza shiti yake, anauza kitambara chake kwa shida, sasa anakwenda kwa wafanyabiashara wenzake wanaokuwa anaweza wakamsaidia, anawaambia bwana, nimekuja na kumashi hii, nipe 150 nikamalize shida zangu. Yule bwana akaitizama akamwambia, hii haiuzwi 150, inauzwa ngapi? Basi nipe 200. Akamwambia hii haiuzwi 200, inauzwa ngapi? Basi nipe 300. Akamwambia hii haiuzwi 300, inauzwa ngapi? Nipe 400 basi. Akamwambia hii haiuzwi 400. Yaani mteja yeye ndo anapandisha bei. Mmewahi kuyasikia hayo? Na mkiyasikia mtamuona mteja huyo ana wazimu. Unakuja kununua kwangu, alafu wewe mwenyewe kwa mwenyewe unajipandishia bei. Mliyaona wapi? Lakini wenye nyoyo zilizosalimika ndo wanafanya hayo. Wenye kuwapendelea wenzao, wanaoyapendelea nafsi zao ndio huyafanya haya. Yule bwana akaona huyu labda hatoniamini mimi, ngoja nimuite jirani yangu, mfanyabiashara mwenzangu, anajua kitambara kina thamani gani. Akamwita, bwana fulani njoo. Hajui hasa kuna nini pale. Akamwambia hebu niambie hiki unaweza bei yake kikafika ngapi? Akamwambia hiki dinari 500 hiki. Yule bwana akafungua draw lake akampa dinari 500. Mtu mwingine ndio kaja kuweka bei, akamwambia hii bwana dinari 500. Kafungua akampa, bwana hii ndo haki yako. Yule bwana akaondoka pale, haamini alichokisikia, haamini alichokiona. Lakini innahu liman idha dakhala fi suwaidai qalbik, hivyo ndivyo inavyofanya imani ya kweli inapoingia huko katika bottom of the heart, inafanya hayo, inafanya hayo. Lakini Abdullah ibn Abbas siku alipopita njiani, bwana mmoja akamtukana tu kwa makusudi. Abdullah ibn Abbas alitupa somo, akamwambia yule anayemtukana, atashtumuni, unanitukana? Wa inna fiya thalathu khisalin, wakati mimi nina mambo mazuri makubwa matatu. Akayahesabu. La kwanza asema innani la amurru ala ayatin min kitabillah, mimi huwa naipitia aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ile aya ninavyoifahamu mimi, lawadidtu anna kulla nnasi ya'lamu ma a'lam, natamani wenzangu wote nao wangekuwa wana elimu kama niliyokuwa nayo mimi katika maarifa ya aya hizi. Abdullah ibn Abbas mnamjua, ni turjumanul Quran. Aliombewa dua na Bwana Mtume alipomshika kichwa akasema, Allahumma Allimhu ta'wil, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil. Huyu ndo Abdullah ibn Abbas, elimu hii aliyoombewa na Mtume, anasema huwa naipitia aya, natamani wewe na mimi na wote wawe wanajua kama ninavyojua. Nani siku moja alifikiri akasema, kwa elimu nilokuwa nayo mimi natamani vijana wote hawa wangekuwa kama mimi au zaidi. Anasema waache waendelee kuwa wajinga, niwe mimi star katika mji. Waache waendelee kuwa mapocho, mimi ndo niwe ninawakoga mitaani. Waache waendelee kuwa maskini, mbinu hizi za biashara wasizijue. Ikiulizwa siku zote nani ameshika chati katika matajiri wa mji, nibakie mimi. Hakuna anania katika dini yetu, hakuna selfie, hakuna kuwa anani, umimi haupo katika dini. Huyu ni Mtume anavyotufundisha. Abdullah ibn Abbas anasema jambo la pili, asma'u adla hakim almuslim, huwa nasikia habari kwamba kuna mtawala fulani anafanya uadilifu katika hukumu zake, fa afrahu bidhalik, mimi hilo linanifurahisha. Walaali la uqadhihi abadan, na sio kwamba nafurahi kwa sababu ni mtawala wangu, pengine hata sitokwenda kwake kabisa kwa kesi yoyote wala ishu yoyote, mimi nafurahia kwamba anafanya vizuri. Jambo la pili. Jambo la tatu anasema tanzilu as-sahaba min al-matar, maji mvua inanyesha katika baladi min biladi almuslimin, mji katika miji ya Uislamu kunanyesha mvua baraka. Anasema fa afrahu bihi, nawa na furaha kwa sababu mji wa ndugu zangu Waislamu leo umepata mvua. Walaisa fihi min laisa bi fiha min zara au saima, mimi huko sina shamba, sina mbuzi, sina faida yoyote ambayo inakuja ya duniawia. Nafurahia kwamba ndugu zangu leo wamepata baraka ya mvua. Wewe unanitukana, lakini haya mambo mimi ninayo. Hawa ndio watu, na sisi tukitaka kuwa watu tusiwe viatu, tujifananishe nao. Fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim ayah jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Katika jumla ya mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Abu Huraira, jambo la kwanza, ittaqil maharima takun a'bada nnas. Jambo la pili, irda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas. Jambo la tatu, ahsin ila jarika takun mu'mina. Jambo la tano, ahibba linnasi ma tuhibbu, la nne, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun mu'mina. Jambo la mwisho na la tano, wala tukthiri dhahik fa inna kathrata dhahik tumitu alqulub, usikithirishe kucheka, kwa sababu ukikithirisha kucheka, tabia hiyo au tendo hilo linaziua nyoyo, lina tabia ya kufanya moyo ukasusua ukafa kabisa. Kwa hiyo la tukthiri dhahik fa inna kathrata dhahik Tumitul qulub, kucheka ovyo sana kupita kiasi kunaua nyoyo. Mtu kitu chochote wanasema kikiwa kimefika katika upeo wa juu kinabadilika. Too much of something is poisonous, wanasema kikizidi kitu tu chochote kinakuwa sumu. Kwa Mtume hapa anasema la tukthir min ad-dhahik, la tukthir ad-dhahik, usikithirishe kucheka, fa inna kathrata ad-dhahiki tumitu al-qulub. Wallahu tabaraka wa taala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faya ayyuha arrajuna minhu ash-shafa'ata sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'i al-ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina. Allahumma al-islam wal-muslimin, Allahumma aslih wulat al-muslimin, khususan minhum rais Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi al-khair was-salah was-sawab. Allahumma jannibhu al-jawra wal-dhulma wal-isyan ya akram al-akramin wa ya ajwad al-ajwadin wa ya salam sallimna wal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.